Yesu opaki.
La Mungu. Bwana asifiwe.
Adwa wacho niya, kata an man kani, an be an gi lwenje magoya.
Nataka niseme hivi, hata mimi niliye hapa, mimi pia niko na vita ambazo zinanipiga.
Nyithindo somo tich onge.
Watoto wanasoma na pia hakuna kazi,
Nyithindo ywak mor kata nyocha kwako pastor kadhi Nairobi.
wanalia. Na jana tulizinduza parcel kwenda Nairobi, hakuna kazi.
Tich onge. Mana mar lweny.
Hiyo ni vita.
Nyaka an wadhi ne chonga.
Lazima niende katika magoti yangu, mahali kwenye pasta yuko, lazima kuna vita iko pale.
King'ado ni kama pastor koro onge lweny. Koro kibiro e chokruok ilani, bi ane gimoro maketo Nyasachi.
Kuja katika mkutano kama huu, kuja na kitu ambacho nataka kumwekea Mungu, ili kesho nikunja hema hili, urudi na kitu kidogo.
Mondo ka kiny wabaro hema, tidog gi gimoro. Bwana asifiwe.
Amen.
Ere ng'ama okawo gimoro?
Na nataka kuchukua kitu hapa siku ya leo.
An nyocha mana ka day one.
Mimi nilichukua hapa na siku ya kwanza.
Nikech an ok aber ka yiengora.
Huwa sikai nikiyumba yumba.
Abedo kicha.
Nakaa hivi dhahiri.
Nikech an masira.
Mimi ni mwenye dhiki.
An ng'ama osetho.
Mimi mtu ambaye alikuwa shakufa na mwili, moyo wangu ndo bado ulikuwa bado upo.
Gi ringre. To chunya ng'ama pod ni kuno. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Bed motang' kidhi e chokruok.
Jihadhari ukiwa katika mkutano wa Mungu.
Kineno nyawadu manindo bathi,
Ukiona mwenzako mwana analala kando yako, wachana na yeye alale, usimwamshe.
we awe onind kik ichiewe. Jachien chalo kun.
Shetani anafanana hivyo, ataruka kwako, wewe pia unapata shetani wa kulala.
Obiro chikore kuomi, to in be ibedo jachien manindo ni. Duong' odonjo sana.
Bwana asifiwe.
Wabiro donjo e ndiko mar Nyasaye.
Tutaingia katika andiko lake Mungu.
An gi Muma ariyo kende matindo.
Niko na Biblia mbili kiasi chache.
Jasomo mokwongo oikre gi Isaya 22
Msomaji wa kwanza ajiandae na Isaya sura ya 22 mstari wa 25.
matindo 25. Jasomo mar ariyo oikre gi Jo-Hibrania mar 3
Msomaji wa tatu afungue Ibrania
12 nyaka 14.
3:12 hadi 14 mstari.
Seche ma giromo kamano, chunyi onego bed go kibi kibi.
Wakati wa mwana fungua hivyo, moyo wako unafaa kuwa unapiga sana.
Kiny waa ka.
Kesho tunatoka mahali hapa.
Tiya gang'o?
Unatoka na nini?
Weche nyawinjo maratil.
Mambo malisikia ambayo anakaa kanatili pale usiku.
Gotieno, jotich Nyasaye manyalo Nyasaye ogwedhu malach.
Watumishi wa Mungu ambao walikuwa hapa, Mungu awabariki sana.
Nwawinjo weche.
Tulisikia maneno, jambo ambalo ukichukua ukifanya nao kazi, utachukua tu katika neno la Mungu.
Wach mikawinjo titiyogo, tibiro weyo chwayo wach Nyasachi. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Adwa paro niya,
Nataka nikumbushe ya kwamba
samoro nitimo richo moro chon, to pok igo chongi piny Nyasaye moluoke, to pod ilemo alema.
pengine ulitenda dhambi kitambo na hujapiga magoti Mungu akusamehe dhambi zako, bado unashiriki tu,
Network mar Nyasaye olal.
network ya Mungu itapotea.
Yesu paki. Akoni gimoko odong' ga piny.
Nakwambia vitu huwa zinabaki chini, inabaki chini.
Odong' ga piny. Warwako tamba.
Nafunga kitambaa, tumevaa hizi kola, tuna kitu bado, kitu imebaki bado, ufalme wa mbinguni huwezi kuona.
Warwako deyo. To nitie gimodong'. Piny polo kine. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyaka wadog Nyasaye nyamasi.
Lazima turudi kwa Mungu tena mara nyingine, ambayo kila kitu kinabaki.
Maonge gimodong'. Kik wabed ka jokwang' ka.
Tusikuwa kama wale watu
Yie dwa nimo.
mashua yanataka kuzama, wanasema kwamba tutoe hizi vitu, mizigo ni nyingi.
Koro ka gichako ringo kodi, wagol gigi oko msike ng'eny. Wabed motang'.
Tujihadhari kabisa.
Msigo mane ibiro ka.
Mzigo ambao ulikuja nao mahali hapa, na kuomba kwa rehema yake Mungu, usirudi na nyumbani kwako.
Akwayi kuom ng'wono mar Nyasaye. Kik idog dalani. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ero ng'ato dok msigo dalane rwane kama.
Na anataka kurudi na mzigo wake nyumbani.
E rwane ng'ato dok msigo dala kama. E uneno gini?
Mwana anataka kurudi na mzigo wake nyumbani.
E to gete.
Unaona, ndio anataka kurudi na mzigo yao nyumbani.
E mago jok madok msigo dala. Koro jok madok msigo dala hwa.
Hao anataka kurudi na mzigo.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Jatelo bed motang' e chokruok.
Jihadhari kwa katika mkutano wa Mungu.
Ichiko iti maber.
Unatega sikio vizuri.
Inyalo wuoyo ni jachien kar Yesu.
Unafikiria kwamba shetani Yesu.
Nikech jachien be nitie.
Shetani pia yuko.
Kendo en gi kambi mare.
Na pia kuna kambi yake.
Mana kaka wan gi wuonona ka.
Jinsi ambavyo tuko hapa, yeye pia kuna kikao chake.
To en be en gi kambi mare. Yesu nitie molwore.
Hapo anamzunguka pale.
Unyalo paro ka Musa wuod Amram mane wuotho gi Jo-Israel e thim.
Unafikiria Musa mwana wa Amram akitembea na Waisraeli pale jangwani, wakienda kwa Farao,
Kane gidhi ir Farao. Donge luga gi wika miloko thuol.
si ile kijiti ya waganga pia ilibadilika ikakuwa nyoka.
Donge mano jachien be tiyo atiya.
Huyo shetani pia anafanya tu kazi.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Mak mana ni mar Musa to nohingo gi teko.
Ijapokuwa ya Musa iliwashinda na nguvu, ikameza yote.
Omuonyo gi te. Koro kik ing'e kama ibedo ni jachien onge.
Usizubae kwamba usifikirie kwamba shetani hayuko.
Kama ibeteno, jachien e bathi.
Mahali umeketi hapo, shetani yuko kando yako.
Sama inindo, to omulo iti.
Wakati unalala, anashika sikio yako, anaziba, alafu unalala, unatoka bure.
Odino. Ka inindo, tia nono. Ok odhi ketho sa.
Hataharibu wakati, hataharibu wakati wowote.
Ok odhi ketho sa. Ng'i ane kama inyalo kelo Nyasachi mondo oyaw yori modinore.
Angalia mahali unaweza letea Mungu ili afungue njia yako ambayo imejifunga.
Nikech samoro itweri kendi tikia.
Pengine umejiumba mwenyewe na ujui.
Idhi e chokruok kama, tibiro gi chuny ariyo.
Unaenda kwa mkutano hivi na unakuja na mara mbili.
In igono mbaka kaka chieng' rieny thuru.
Unapiga jinsi jua inawaka kweli.
Kar wacho ni yawa, nyaka ni Nyasaye warar kendo.
Badala ya kusema kwamba tangu Mungu atuache tukutane tena, nimeona mkono wake akinifanyia hii na hii na ile.
Aseneno bade kotimona ma gi ma gi macha. Duong' odonjo sana.
Bwana asifiwe.
Koro sama ibiro chokruok ilani, we go mbaka manono.
Wakati katika mkutano kama huu, wacha kupiga gumzo za bure.
Duong' odonjo sana. Kendo dhako wuotho,
Mwanamke anatembea
to chunye moro loso.
na moyo wake unanena, mwenzake akimpatia, mwingine pia amekuja pale, anamwambia
Ka wargi omiye, to wargi achiel bobiro, to owacho niya, to be ing'e ni nyalego ni ema nokawo te te ma Ka koro onge.
Nyalego ndiye alichukua hiyo yote.
Koro onge gima miyi.
Hakuna kitu anaweza kupatia.
Ndiko ma Nyasaye wacho niya, gima koro achich ochiwo,
Andiko ya Mungu inasema ya kwamba ile kitu ambayo mkono wa kulia umetoa, kushoto usiweze kujua.
koracham kik ing'e. Gima itimo ne ng'ato walando.
Kitu ambacho umefanyia mwenzako usitangaze.
Mano kata koro iwe.
Hiyo afadhali uache.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Kidwaro gweth, atiyoni gi wach niya, kik iland ne ng'ato gimiyo ng'ato.
Ukitaka baraka, nakwambia hivi, usitangaze kitu ambacho umepatia mwenzako.
Amor gi joma golo sadaka komiyo lwetgi.
Nimefurahi na wale ambao wanatoa sadaka wakiwa wamefunga mkono kabisa.
Jomoko to ting'o ne mondo ji one kaka ogolo.
Wengine wanabeba hivi juu ndio waone mwenzake akitoa.
Nyasaye ong'e chunyi kata pok igolo.
Mungu anajua moyo wako hata kabla hujatoa.
Koro onge tiende lero gima imiyo ng'ato.
Hakuna haja ya kutangaza kitu ambacho unampatia mwenzako, ili kila mtu ajue kama unapatia mwenzako 1000.
Mondo ji te ong'e ni imiyo ng'ato siling 1000. Duogo nono sana. Waye uru kama joma hulo ga weche mag timo ne ji.
Rusha mkono hivi wale ambao wanatangaza mambo ambao wanafanyia wenzao.
Joma hulo weche mag timo ne ji waye lweti kama.
Wale ambao wanatangaza mambo wanafanyia wenzao, rusha mkono hivi.
Erokamano. Koro kik uchak utim kamano.
Usifanye hivyo tena.
Wadwa winjo wach Nyasaye e Muma.
Tutasikia neno la Mungu kwa Biblia.
Muma mokwongo en Isaya 22 matindo 25.
Biblia ya kwanza ni kitabu cha Isaya.